Nafasi hii kuwapongeza sana wote ambao tumeshiriki kwa namna moja ama nyingine kufanikisha jambo hili, kwa maana ya wafadhili wote. Tumezunguka mabanda, tulitamani tuzunguke mabanda yote, lakini kwa sababu ya muda na majukumu mengine tumeunda mabanda mengine kwa maana ya kuwawakilisha, lakini naamini wote ambao tuko hapa tunathamini na tunatambua mchango wenu wote ambao mko hapa. Nipongeze sana GGML kwenye ziara yetu hii ya kukagua utekelezaji wa ilani, ukiondoa tuko hapa, kila tulipofika kuna mkono wa GGML kupitia CSR. Niwapongeze sana kwa namna ambavyo mmeitikia wito wa serikali yetu chini ya rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye kimsingi angependa serikali yake iweze kuwahudumia wananchi wapate kufaidi matunda ya rasilimali zao, hasa rasilimali ya madini. Niwapongeze sana GGM, nipongeze sana wenzetu wa Basif. Umeona na wao wametenga CSR. Wao nipende kuwashawishi na wengine tuige sasa kutenga CSR kwa maana ya uwajibikaji wa maeneo ambayo tunafanya kazi. Kwa kufanya hivi tunatengeneza mahusiano mazuri sana kwa jamii yetu, kuona kwamba uwepo wa uwekezaji wetu ni moja ya wao wanao kwenye miradi ambayo tunaifanya kwa maana ya kuwekeza, kumbe na wao wanahitaji kuiona kwamba ni jamii ambayo ni ya kwao na miradi inayofanyika kwenye uwekezaji na wao wana maslahi na miradi hiyo maana ya kulinda na kulinda uwekezaji. Niwapongeze sana GGM na wengine ambao tumekuwa tukishiriki kwenye CSR. Kwa nafasi hii niwaombe tuendelee kuwa na ushirikiano huu na maonyesho mengine. Niwaombe sana wananchi tutumie nafasi hii ambayo ni adhimu, ambayo serikali yetu imebariki na inapendeza kuwepo na maonyesho kwenye eneo letu hili, hasa kwa wachimbaji na wengine ambao tutakuja hapa. Eneo hili ni eneo zuri sana, kuna fursa nyingi sana za kujifunza hapa. Kwa wananchi, nitumie nafasi hii kuwakaribisha kuja kujifunza, kuwalete watoto waje wajifunze, wako wanyama, ziko kila aina ya kuweza kujifunza tukifika kwenye maeneo haya. Ningependa kuwatakia kila la heri na tuendelee kuwa na moyo huu. Hawa wafadhili wetu na wadhamini ambao wameshiriki, tuendelee kuwa na moyo huu ili tuendelee kuisukuma Geita yetu na nchi yetu kwa ajili ya Watanzania wote. Hongereni sana, tuendelee kushiriki.
Umehitimisha matembezi na ziara yako kupitia miradi kuangalia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na muda huu upo kuangalia maonyesho ya madini.